Bwana, ukiachana na zile tetesi ambazo zinamhusu kocha Gamondi kutaka kuachana na klabu ya Yanga, ama taarifa ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwamba huenda Yanga wakaachana na kocha Gamondi, taarifa nyingine mpya ndani ya klabu ya Yanga zinamhusu kocha msaidizi Musa Ndao Msenegali, ambaye pia anahusishwa kwamba huenda akaachana na klabu hiyo, na taarifa zinazungumza tayari mrithi wake ameshakwisha kupatikana na muda wowote ni swala la muda tu kwamba huenda akatangazwa ndani ya klabu ya Yanga. Bwana, taarifa mpya ni kwamba mabosi wa Yanga wako kwenye mazungumzo ya mwisho na kocha Abdihamid Moallin ili atue kwa mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania bara. Mapema ilikuwa inadaiwa kwamba Moallin anapanga kutimkia Afrika Kusini kujiunga na klabu ya TS Galaxy nchini humo. Yanga inaunda benchi jipya la ufundi kimya kimya, ikiwa ni hesabu za kutaka kufanya mabadiliko kwenye eneo hilo, uamuzi ambao unaweza kumgusa mpaka kocha mkuu Miguel Gamondi. Licha ya Gamondi kurejea kazini, inafahamu kwamba mabosi wa Yanga wanataka kukamilisha mchakato wa kupata makocha wapya kabla ya kutangaza uamuzi wa kuachana naye. Moallin anakwenda Yanga kuchukua nafasi ya Musa Ndao, raia wa Senegali ambaye kwa sasa ndiye msaidizi wa kwanza wa kocha Gamondi. Bada Moallin ni kocha wa klabu ya KMC na tumeona kile ambacho amekuwa akikifanya ndani ya klabu ya KMC. Kwa hiyo Yanga ni kama amevutiwa na Moallin na ndio maana ameendelea kuhusishwa kwamba huenda akawa kocha msaidizi wakati kocha huyo wa KMC Moallin akiwa na inasemekana kwamba kocha wa KMC Abdihamid Moallin amewaaga wachezaji wake, ikielezwa anatimkia Afrika Kusini. Hesabu zinakwenda kubadilika wakati wote akatua Yanga. Bana, taarifa mpya ni kwamba mabosi wa Yanga wako kwenye mazungumzo ya mwisho na kocha huyo ili atue kwa mabingwa hao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa licha ya Gamondi kurejea kazini, nifahamu kwamba mabosi wa Yanga wanataka kukamilisha mchakato wa kupata makocha wapya kabla ya kutangaza uamuzi wa kuachana naye. Taarifa nyingine mpya kabisa ndani ya klabu hiyo ya Yanga ambao baada ya kocha wa KMC kuaga kwenye timu hiyo, taarifa zilizopo ni kwamba kocha huyo anaenda kuongeza nguvu kwenye benchi la ufundi la Yanga. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo mpya kabisa ndani ya klabu ya Yanga, ukiachana na ili sakata ambalo linaendelea la tetesi pia za kocha Gamondi kuachana na klabu ya Yanga, licha ya hiyo jana kurejea mazoezini na kuendelea na programu ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan, mchezo ambao utapigwa tarehe 26. Bado taarifa zimeendelea kuzungumzwa kwamba Yanga wanafanya kimya kimya, na Yanga wameshakanusha kwamba wao hakuna taarifa yoyote ambayo wameitoa kuhusiana na kuachana kocha Gamondi. Kocha Gamondi bado ni kocha wao na anatambulika hivyo. Kwa hizo zinazoendelea huko ni tetesi tu, na ni of course ni tetesi, lakini wanasema kwamba moja kati ya taarifa ama ili taarifa ikamilike lazima kuwe kuna zile rumors, zile tetesi ambazo zitakuwa zinazungumzwa, ndio kama hizi ambazo zimeendelea kuzungumzwa kwamba Yanga wanafanya maamuzi yao kimya kimya, ama wanatafuta makocha kimya kimya ili watakapotoa uamuzi basi iwe wamepata kocha msaidizi pamoja na kocha mpya ambao watatangazwa kuwa makocha klabu ya Yanga. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kimhusisha Moallin, moja kati ya makocha ambao walipita ndani ya klabu ya Azam FC, baada ya hapo wakatimkia ndani ya klabu ya KMC na tumeona kile ambacho ameendelea kukifanya. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kuhusiana na Yanga kuweza kuzungumza na kocha huyo wa KMC, na kocha wa KMC amewaaga wachezaji. Taarifa inasema kwamba amewaaga wachezaji wa KMC, na taarifa zilizokuwepo kwamba anatimkia ndani ya klabu ya TS Galaxy ambao wao pia wameachana na kocha wao. Kwa hiyo baada ya tetesi kuwa zinazungumzwa hivyo kwamba anatimkia kule Afrika Kusini, bana upepo umebadilika kwamba huenda akatua ndani ya Yanga na akaenda kuchukua nafasi ya Musa Ndao, kocha msaidizi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo inawezekana kwamba Yanga wakawa na kocha msaidizi, ama Moallin akaenda kumsaidia kocha Gamondi, ama Moallin akapata kocha mwingine mpya kutokana na tetesi ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwamba kuna baadhi ya makocha wanatajwa pia kuja kurithi nafasi ya kocha Gamondi ndani ya klabu hiyo. Moja ya makocha ambao wanatajwa ni Herdin ambaye ni kocha wa klabu ya CS Constantine, lakini pia Florent Ibenge ni moja kati ya makocha ambao wanatajwa kuja kuchukua nafasi ya Gamondi. Movic, kocha wa klabu ya TS Galaxy ambaye ameachana na klabu hiyo ya South Africa, yeye pia ni moja kati ya makocha ambao wanatajwa kwamba huenda wakaja kuwa warithi wa kocha Gamondi. Kwa hiyo mambo mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na tetesi kuhusiana na makocha ambao wanatajwa kuja kuchukua nafasi ya kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi, na taarifa zinazungumzwa ama tetesi zinazungumza kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinamuondoa Gamondi Yanga ni misimamo yake ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia matokeo ambayo Yanga ameendelea kuyapata kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwemo yale matokeo mawili ya Azam pamoja na Tabora United, moja kati ya matokeo ambayo yamewafanya mashabiki ya klabu ya Yanga kila mmoja kuzungumza la kwake. Wengine bado wanasema Gamondi aendelee kubaki, wengine wanasema sasa imetosha Gamondi awapishe. Kwa hiyo mambo ni mengi sana na ndio maana hiki ambacho kinazungumzwa kimeendelea kuzungumzwa ni kuhusiana na kocha Gamondi. Ni moja kati ya mambo ambayo yamewafanya mashabiki wa klabu ya Yanga kuendelea kuzungumza kwamba wanatamani kuona mabadiliko ndani ya klabu ya Yanga, wengine wanatamani kuona kocha Gamondi akiendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Na kuna taarifa ambayo pia nimeiona ambayo imezungumzwa na Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka pale Wasafi. Anasema wakati mwingine wanasema ni rahisi kuwa na namba moja, lakini ni ngumu kuendelea kuwa namba moja. Kushikilia hapo hapo kunahitaji nidhamu, na inaonekana hii sio moja ya sifa ya kocha wa Yanga Miguel Gamondi. Yeye na wachezaji wake wameelekea kushindwa. Ukiachana na grafu ya mechi ya mtani kuanzia ushindi wa mabao 5-1 mpaka kufikia bao la kujifunga la Kijili, ziko wapi zile bao 5 ambazo Yanga ilikuwa ikiwafunga watu pale Chamazi? Kilikuja kisingizio kutoka kwa mashabiki na wachambuzi kwamba timu pinzani zimeisoma Yanga na sasa walikuwa wanakaa ya nyuma zaidi. Kisingizio cha uongo hicho. Moja kati ya kazi ya timu nzuri ni kuifungua timu iliyojifunga nyuma. Ni kitu ambacho unakitazamia wiki baada ya wiki na unalazimika kushinda mechi. Ndivyo wanavyofanya kina Manchester City, hata kwa wachezaji mmoja mmoja katika ubora wao. Makocha wa timu pinzani walikuwa wanajua kwamba Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ni watu hatari. Walitengeneza mipango mingi ya kuwadhibiti, lakini kila weekend walikuwa wanafunga tena. Erling Haaland tunajua kwamba ni hatari na tunamtengenezea mipango mingi ya kumdhibiti, lakini kila weekend anafunga tena na tena. Hapo hapo Gamondi akaja na kisingizio kwamba wachezaji wake walikuwa wamechoka. Sijaona kocha mwenye raha ya kikosi kama kipana kama Gamondi. Ni kiasi kwamba watu huwa hatuelewi vizuri first 11 ya Yanga. Kama unajua mgawanyo sahihi wa dakika za wachezaji, sio ni wachezaji wa Yanga wakichoka, ikiwa ndo kwanza tuko Novemba mwanzoni. Hapo pia michuano ya CAF na ile ya FA bado haijaanza katika hatua za mbele. Nadhani Gamondi alijisahau, raha zilimzidi kuliko kujali changamoto ambazo zilikuwa zinamkabili mbele yake. Huwa inatokea kwa wachezaji na makocha wengi ambao wanatua nchini na kufanya vizuri. Hakuna nchi tamu kuishi kama Tanzania. Maisha ni matamu, maisha na raha, maisha mashabiki nao wanaiangalia siku ya leo tu ambayo wametoka kushinda mechi pale Zanzibar saa moja tu baada ya Yanga kuwafunga CBE. Gamondi aliungana na sisi kupata kinywaji. Hakuonekana kuijali tena mechi. Maisha yake yamejaa raha kwa sasa. Ndicho ambacho amekiandika ama kimeandikwa kupitia kwenye ukurasa wa Sports Arena, ambapo ujumbe huu umetolewa na Edo Kumwembe, mmoja kati ya wachambuzi wa soka pale Wasafi, kuhusiana na mustakabali mzima ama kinachoendelea kuhusiana na Gamondi kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Lakini kwa sasa taarifa zikizungumza, Yanga wako kwenye mazungumzo na kocha wa KMC.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.